Right, round of applause. Asante sana Papa Tomaso, wimbo mzuri sana wa mama ambaye ina maneno matamu na pia inazungumzia familia. Asanteni sana. Pia natambua uwepo wa Mheshimiwa Rotok kutoka kule Rongai. Mheshimiwa Wadoro yuko pamoja na sisi, tuwape makofi.
Thomas Rodesh, Dorothy Aswani, Alice Koech, Caroline Munyole, Mercy Muvoka, Lieutenant Silas Aswani, and Kennedy Sakari. Eseri was a devout Christian and she served God diligently throughout her life. She was baptized in the Church of the Province of Kenya, now ACK, and she joined St. Peter's Mogun Catholic Church, where she was an active church choir member. She later joined AGC Lalwet Nakuru, where she worshipped until her demise. Despite her pain and tribulations, Eseri held steadfastly onto her faith in God until the day when she rested. Eseri was passionate about community service health, where she worked as a community health promoter and was also keen on climate change and environmental conservation. She was an active member of Unbound Nakuru Project, where she was regularly participating in community activities to uplift the less fortunate children in the society by ensuring they acquired the basic education. Eseri enjoyed good health the most of her life. In 2018, she was diagnosed with goiter, where she underwent a successful surgery in September 2022. In 2023, she started complaining of chest pains followed with incessant coughs and vomiting. Initial tests did not reveal the cause of the symptoms. Further tests performed at Kenyatta University Teaching and Referral Hospital in Nairobi revealed that she had advanced lung cancer that had already spread to her liver. She underwent specialized treatment at the Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, Nairobi, and Bloom Cancer Center. Eseri fought bravely and bore her pain stoically with so much grace. She encouraged many who visited her instead of them encouraging her. She received the last of chemotherapy on the 3rd of September 2025 at Bloom Cancer Center, Nairobi. She attitude that was always her drive. Her health deteriorated and was rushed to Alexandra Cancer Center on Saturday, the 4th of October 2025, where she breathed her last on Tuesday, the 7th of October 2025 at 11:20 a.m. We mourn the painful loss of such a dynamic, resilient, hardworking, brave, and bold lady. We take courage in the knowledge that she is resting in peace in God's arms and that we will meet again on the resurrection day. We thank God for allowing us to share time with you, a special gem, a beacon of hope, a shining star, one of the best that humanity has seen in recent times. You will forever be missed by your children, siblings, friends, community, and all those who you touched. Rest in peace, dear Eseri Aswani.
Familia ya Mama Eseri, wachungaji waliopo hapa, waombolezaji, hamjambo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Robinas Makana alias Jembe Mpya. Langu tu ni kusema pole kwa hii familia, mimi kama rafiki na mimi kama jirani wa hapa. I'm the incoming member of parliament Nakuru Town West 2027. Asante sana.
Familia, wachungaji, kanisa, marafiki na wananchi Nakuru Town West. Hamjambo? Hamjambo? Kwa majina anajulikana kama Engineer Ngatia. Mimi ni mmoja wenu. Mimi najua hii familia. Nimesimama kiti cha ubunge Nakuru Town West.
Na mambo mengi ambayo nimesikia leo, mimi ni shahidi kwa sababu mwaka wa 2012 nilitangaza kwamba
Hiyo request yangu na asante sana, na kwa familia asante sana. Huyu mama alikuwa a community health supporter provider. We always put a lot of weight on community health, and also we also put what we call preventive medicine, and she has always been a champion. Kwa hiyo machache, asante sana na Mungu awabariki. Kwa majina mimi naitwa Dr. Magare Gikenyi. Asante sana.
Natamani kusema na wewe hapo ulipo, shauku yangu nizungumze na wewe kama unanisikia. Hey! Oh, natamani kusema na wewe hapo hapo ulipo, shauku yangu nizungumze na wewe kama unanisikia. Vile ulivyo ni mpango wa Mungu wetu, ana makusudi na wewe, ndio maana uko leo. Unavyojitazama ndivyo ulivyo, ni mpango wa Mungu kwako, ndio maana uko hivyo. Vile ulivyo ni mpango wa Mungu wetu, ana makusudi na wewe, ndio maana uko leo. Unavyojitazama ndivyo ulivyo, ni mpango wa Mungu kwako, ndio maana uko hivyo. Walio hai tupige Yesu makofi. Wengine wamekufa, hatujui tutaonana lini, lakini wewe uko hai, ufanyeje? Tukuze Mungu. Wengine wanalia, hawajui wataishi vipi, lakini wewe unakula na kunywa, ufanyeje? Tukuze Mungu. Wengine wamelazwa, wengine wamelazwa, hawajui watapona lini, lakini wewe kwenye tabu zako, kwenye mateso, kwenye mapito yako, tukuze Mungu, tukuze Yesu, tukuze Baba, tukuze Yesu, tukuze Mungu. Yahweh, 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 tukuze Mungu. Wamama kigelegele. Ongeza makofi, walio na makofi mawili tu, walio na mikono makofi tu kwa ajili ya Mungu aliye hai. Kigelegele tena. Unapitia magumu yenye kukuvunja moyo, Mungu wako anajua jinsi ulivyo. Ni kweli umelia, ni kweli umelia sana, na hujui mwisho wako, lakini Mungu wako anajua kilio chako. Ni kweli unapitia, ni kweli unapitia magumu yenye kukuvunja moyo, lakini Mungu wako anajua jinsi ulivyo. Ni kweli umelia, ni kweli umelia sana, na hujui mwisho wako, lakini Mungu wako anajua kilio chako. Sikia, jaribu lako limekuwa kama mlima, lakini wewe usirudi nyuma, ufanyeje? Tukuze Mungu. Watu watasema, watu watasema kama vile kwa Ayubu, lakini wewe usinyamaze, ufanyeje mama? Tukuze Mungu. Jaribu lako limekuwa kama mlima, lakini wewe usirudi nyuma, ufanyeje? Tukuze Mungu. Watu watasema, watu watasema kama vile kwa Ayubu, lakini wewe usinyamaze kimya, ufanyeje? Tukuze Mungu. Tuone walio hai tena juu, wewe simama, mikono yao juu, simama, wamtukuze Mungu, simama, hey. Tukuze Mungu. Waliojaliwa afya, wewe simama, chu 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 chu, simama, nikuzishuhudie, simama, come on, tukuze Mungu, pasa sauti,